Na mtazamaji, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ambaye anakabiliwa na tuhuma za ulaghai wa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za kaunti imeachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 500,000. Hii ni baada ya mahakama kubaini kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha sababu tosha za kuzuiliwa kwake. Hata hivyo, wanasiasa waliojitokeza kumpiga jeki gavana Natembeya wameitaka tume ya EACC kuwalenga wezi halisi wala sio viongozi wa upinzani. Victor Ngaruiya anaeleza kwa kina.
Katika uamuzi uliosubiriwa kwa hamu na wengi, hakimu mkuu Charles Ondieki wa mahakama ya Milimani ametoa uamuzi kuwa gavana George Natembeya aachiliwe kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi milioni 1 ama bondi ya shilingi 500,000 pamoja na kuwasilisha wawakilishi wawili na nakala za vitambulisho vyao. Kulingana na kesi hii leo kotini, gavana Natembeya anakabiliwa na tuhuma za kupokea jumla ya zaidi ya shilingi milioni 3 kutoka kwa kampuni zilizohusika na kandarasi za kaunti ya Trans Nzoia. Aidha, hakimu mkuu Charles Ondieki ameamuru kuwa kwa muda wa siku 60 zijazo gavana huyo hataruhusiwa kufika katika makao makuu ya afisi za kaunti hiyo. Hata hivyo, hakimu huyo amesisitiza kuwa uamuzi huo haujaweka kizuizi katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba kama gavana. Kundi la mawakili wake likiongozwa na wakili mkuu Macharia Njeru limeonyesha kuridhishwa na uamuzi wa mahakama na kuahidi kuwa gavana huyo atasaidia tume ya EACC katika uchunguzi. Viongozi waliokuwa wamehudhuria kikao cha kesi hiyo baadaye walizungumza na wanahabari wakitaja kesi hii kuwa ni ya kisiasa, huku wakimtaka Rais Ruto kutozihusisha idara za serikali katika siasa nchini.
What we are witnessing today is lawfare, politicization of the criminal justice system and weaponization of the criminal justice system to settle political scores. We want to thank the leaders.
Mwizi number one in Kenya anajulikana. He is known. EACC, you should be pointing your guns at that mwizi number one who is known, not at those who are pointing at him and calling him mwizi so that we can all hear.
Victor Ngaruiya, NTV.